Huyu mume alokuwa naye, Mungu akimjalia siku akiondoka, akijitela akiachia mashine, nimemuoa mke wa pili.
Mimi mume wangu hawezi kuniacha na siwezi kumwacha.
Maneno hayo unasema kila siku na wanaume zako.
Nasema hivi.
Na mnaachana.
Mume wangu
Unampenda kweli, kama unampenda kweli mlishe, mlishe.
Kumwacha na kuniacha.
Kama unampenda mlishe.
Na atanioa. Vipi?
Shilole utaachika tu.
Ah, siwezi kuachika.
Hiyo ni kawaida yako.
Mapema mabaya tena.
Sasa usikama Harmonize tu.
Ah.
Wewe mahusiano ya Shilole kama miaka 2 ulala pu. Na safari ukiachika Shilole, nasimamia mwenye Shishi Food zote mbili. Da hapa na ya Mwanza.
Una wazimu.
Nakuja namuoa mke wa pili.
Nani?
Mie.
Wewe una wazimu kwenda mtoni jamani.
Dini, wewe sio Muislamu.
Ah,
Wewe sio Muislamu. Kataa dini, kataa dini.
Mimi sitaki kuolewa mke wa pili, siwezi kuolewa na wewe mwemba.
Kataa dini, unaikataa dini. Kwa hiyo unamkataa na mtume.
Ni naye si mwanaume wangu naye, kwa nini?
Ukiachika.
Kwa nini niachike? Unaniombea mabaya?
Hiyo kuombea kuachika na kuombea.
Ah, jamani, mimi.
Kwa sababu Hiyo ni Sasa mimi nataka nijieke.
Unaniombea niachike?
Kanipandisha, kanishusha. Shilole nampenda.
Hebu kwenda mimi. Ipo na shida gani?
Mambo ya Shishi Food. Jamani, ukija Dodoma, ngoja niwaambie. Ukija Dodoma, kitu unatakiwa kujua. Mimi situmii nguvu kulazimisha. Ngoja kuna mtu anasema unamlazimisha, unatulazimisha tuje tule. Mimi nifika kila siku tunakula. Mimi kwa mara ya kwanza toka nimeingia duniani, leo ndo nakula makande ya njugu mawe.